Nyumba moja kwa maana ya unit moja tunapangisha kwa shilingi 100,000. Kwa hiyo nyumba ziko bora na bei ni nafuu kabisa kwa wananchi wetu. Katika mkoa huu wa Katavi, shirika la nyumba limefanya uwekezaji mkubwa sana, na sehemu ya Inyonga ni sehemu ndogo ya uwekezaji uliofanyika katika mkoa huu wa Katavi. Thamani ya pesa ambazo shirika limewekeza katika mkoa huu inafikia kiasi cha karibu bilioni 5.
Nyumba hizi zimejengwa kisasa na ni nyumba nzuri sana kwa ajili ya maisha, kuanzia viongozi wote, madaraja yote anaweza akakaa kwenye nyumba hizi kwa namna zilivyojengwa vizuri. Ila tu mimi niombe tu kwamba hizi nyumba sisi tunatamani watu waendelee kuzipanga.
Utepe pale, ameridhika na kazi iliyofanyika. Shangwe nyingi sana. Nyumba za makazi zilizojengwa Inyonga.
Kwa kilichonileta hapa ni kufanya uzinduzi wa nyumba hizi ambazo tunaziona zinapendeza. Nimefika hapa kama mara mbili wakati wanaendelea na ujenzi. Kwa niliweza kukagua na kuona namna ambavyo walikuwa wanasuasua katikati, nadhani wote ni mashahidi. Nyumba zimeanza kujengwa 2014 lakini zinazinduliwa leo 2021. Nyumba hizi zilikuwa zinajengwa kwa pesa za ndani. Sasa mtambue, mwanzoni wakati wameanza kujenga nyumba hizi waliweka hela nyingi katika halmashauri mbalimbali, zaidi ya halmashauri 10 kote walianza kuweka nyumba wakiwa na matarajio kwamba katika hizi halmashauri ambazo ni mpya zinaanza, basi pengine wangeweza kupata soko zuri na halmashauri wangechukua. Na tunatambua changamoto ya nyumba kwa nchi nzima tulionayo. Mahitaji ya nyumba ni kubwa, na ili tuweze angalau kupunguza ile adha ya soko ya watu wanaohitaji nyumba, tunatakiwa kila mwaka yale mashirika yote au taasisi zote zinazofanya uendelezaji milki wakiwemo National Housing wajenge walau nyumba zisizopungua 200,000. Hapo ndipo tunaweza tukajikuta ndani ya miaka 4 5 tunaweza kuwa tumepunguza adha hiyo. Kwa hiyo mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, mkurugenzi yupo, tuone namna sasa ya kufanya maandalizi ya kuingia mkataba na National Housing ili waweze kuongeza miundombinu hasa ya majengo pale ambapo pana uhitaji mkubwa, kwa sababu wilaya bado inahitaji miundombinu hasa nyumba za makazi kwa watumishi. Leo hii hospitali ile ikikamilika vizuri itahitaji watumishi wengi, watahitaji makazi, hayapo, hayatoshi Mlele. Leo hii taasisi zote za serikali zikikamilisha kujenga mji wa serikali watahitaji makazi, watahitaji ofisi, lakini hayapo. Kwa hiyo niwaombe sana, mkiweza kulifanya hilo, nadhani litasaidia sana katika kufanya Mlele endelee kupendeza. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mbunge, barabara zako ni nzuri, barabara nyingi ni nzuri. Kwa mtumishi akifika hapa hana tofauti na aliyeko mjini, anajiona kama yuko mjini.